Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tuko Masjid Umm Sulaim, mtaa waitwa Kwaloma. Kilio cha hapa waomba tanki. Mpenzi mtazamaji unaotuangalia hapa, kuna skuli, kuna madrasa pamoja na msikiti, mashallah walillahi alhamd. Lakini kilio cha hapa, hili tanki ambao liko hapa ni dogo. Inshallah Bwana Farid, tuomba utuelezee kwa ukamilifu. Bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Twashukuru kwa kuja kwenu kuangalia matatizo yetu, na mimi kama msimamizi wa hapa, ombi letu kubwa lilikuwa ni upande wa tanki ya maji. Mbali na kuwa kuna matatizo mengine, lakini la haraka zaidi ni tanki la maji. Tanki lililoko hapa ni na lita 1500 ambao halitoshi kwa matumizi ya shule, msikiti na madrasa. Kwa hivyo tulikuwa tuwaomba tukipata tanki kubwa zaidi kama la lita 3000 au zaidi, lakini sana lita 3000 kwa sababu jukwaa limeundwa la lita 3000 eh? Sasa tukipata la 3000 litatusaidia sana, tukichanganya na hili, wakati moto umepotea inakuwa kuna storage ya kutosha ya maji. Hilo ndio ombi letu, atakayeweza kutusaidia inshallah atusaidie, na jaza yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Shukran.
Naam. Pengine umwelezee mpenzi mtazamaji gharama ya hapa hilo tanki litagharimu kiasi ya pesa ngapi? Inshallah iwe rahisi, mimi pamoja naye anayetutizama, pengine tukishikana tuweza kufanya.
Shukran. Pole nilikuwa nimesahau. Gharama ya hapa ni kama nilivyokuwa nimefanya uchunguzi katika hardware yetu ya karibu inaitwa Darajani Hardware, na pale bei ya tanki ni 18,500 pamoja na gharama za fundi itakuja kama 20,000 21,000, haizidi hapo. Inshallah tukipata hiyo gharama tutaweza kuchukua tanki na fundi, na ni kazi ya nusu siku tu kuibandika na tupate maji kwa kiasi tunachotaka inshallah. Shukran.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyosikia kilio cha hapa, tukishikana mimi, wewe na mwingine, shilingi 100 100, 200 twaweza kukamilisha kilio cha hapa. Na hapa jambo lilonifurahisha mimi, kila Jumamosi watoa maji free kwa kijiji cha hapa. Kwa hivyo ni hairati nzuri na sadakatul jaria. Kwa hivyo tushikane inshallah ili tuweze kufanikisha tukio kama hili inshallah. Shukran wabillahi taufik.